Morning, Ashley, and good morning to our viewers. What has been happening that Maruti is one of the most common means of transport in Western region, especially here in Kakamega County, offering means of transport within the town and also the outskirts. Remember, these are just small minivans which offer transport for not more than 7 people per vehicle. And maybe my cameraman can show one of them, which is within Kakamega town, where it's actually passengers are trying to board now. These are some of the means that most locals here use to travel within the Kakamega town and also with the outskirts. And as you noted, the OCPD for Kakamega, Joseph Chebii, the operators of these vehicles to cease their operations, terming that the vehicles had been licensed to offer taxis, but now what they are offering is what we can term as within the town services, or what you had earlier noted that they have been offering town service kind of to the locals here. And the main key issue why the OCPD is calling for them to cease the operations is because he thinks that they have not complied with the Michuki law, because we have seen for the last few weeks there has been a rough countrywide implementation of the Michuki laws, but also these Maruti vehicles have tried to implement those laws, because we have seen initially they used to transport 7 passengers per vehicle, as you can see, but now they have lowered the number to 5 passengers per vehicle, and they have tried also to fit seat belts. So what has happened? They had been ordered to see the operations yesterday, but so far we have not seen any arrest, and you can see as the activities are going on as usual. And maybe let me speak to some of the drivers here. Wewe ni dereva wa hizi matatu ambazo zinajulikana kama Maruti, ni maarufu sana katika eneo la magharibi. Tumeona kwamba OCPD alikuwa anasema labda muache kuendelea na zile shughuli. Mlipokeaje ile habari na bado naona mnaendelea na majukumu yenu, mnadhani kwamba labda mmeonewa?
Hapa tumeonewa. Jina naitwa Nelson Mitalo Ingaya. Hapa naona tumeonewa kwa sababu tulikuwa tunabeba watu 7, lakini sasa hivi tunabeba abiria 5 peke yao, na kwa kila abiria huwa tulikuwa tunalipisha shilingi 50. Sasa abiria 8 ilikuwa ni shilingi 400. Ukitoa loan ya stage shilingi 50, tulikuwa tunabaki na 350. Lakini sasa hivi tunabeba abiria 5 peke yao, alafu vile tumeongeza ada kidogo tubebe na shilingi 70. Pia tunapigana na abiria wengine wenye walikuwa wamezoea kulipa 50. Sasa ukienda kumdai ile 20 yaongezee ifike 70, pia inakuwa bado ni lawama.
Kwa hivyo mliongeza ile ada baada ya nyinyi kuweza kutekeleza yale majukumu ya sheria ya Michuki.
Ndivyo tuliongeza shilingi 20.
Na labda maafisa wa polisi wanaposema labda hamna ile leseni ya kuweza kutekeleza majukumu yenu, ni kwa sababu gani? Manake mmekuwa hapa kwa muda mrefu, na pia nyinyi mmepokeaje ule ujumbe, na labda mmeweza kuzungumza na wao waweze kutoa ile onyo ama ile ilani?
Sisi tunaona tunaumizwa, manake hata mpaka saa hii tukishapanga gari tukienda bado nakula ile 100 yenye ulikuwa unachukua kawaida. Sasa sisi tunaona tunanyanyaswa kwa upande yetu, ikifika jioni unakosa hata hela za kwenda kupatia mdosi mwenye gari.
Licha ya kwamba hawataki muwepo, lakini bado mkienda wanaomba kile kitu kidogo.
Wanaomba tu bado, si ni kazi yao tu mpaka waifanye tena. Lakini sisi tunaona tunaumizwa, manake napofika jioni unashindwa pesa penye utatoa ndio upatie mdosi mshahara, watoto lala njaa bwana, hata kunywa chai imekuwa ni ngumu sana.
Najua chai ni muhimu kwa Waluhya, lakini kando na hilo, labda kuna baadhi ya wale ambao wameweza kukamatwa, kuna matatu labda ambazo zimeweza kutiwa mbaroni, hizi zenyu.
Hizi zetu zilishikwa na ziliachiliwa. Zote zenye zilishikwa ziliachiliwa, so zimerudi kwa barabara, lakini tunaumia hapa sana. Juu mimi kama dereva, ile siku yenye nimekosa gari na kuja, nilikuwa nakuja stage napanga kidogo, napata mkate yangu ya siku, lakini sasa saa hii ikibeba abiria 5 kwa shilingi 70. Sasa hata driver mwenyewe kweli atalipa nini kwa stage? Sasa imebidi ni njaa tu. Yes.
Asante sana, wacha nizungumze na mwingine. Njoo karibu na utufahamishe jina lako, wewe ni mwendesha hizi Maruti, labda zile sheria za Michuki zote ambazo zinafaa kuzingatiwa umezingatia?
Mimi kwanza kwa majina najulikana kama Nicholas Muyanzi, jina la utani naitwa Class A. Sababu naitwa Class A, ndiko na hii patch nimekamilika kama taxi driver, nimekamilika kama taxi. Kwa upande wangu changamoto zenye tunapata kwa barabara,
Si changamoto ambazo mnapata kwa barabara. Tuliona kwamba OCPD alikuwa ameweza kusema muweze kusitisha shughuli zenyu, manake mnaendesha magari yenu yanafaa kutoa zile huduma za taxi, lakini nyinyi mnaenda hadi nje ya mji. Kwa hivyo akasema lazima muweze kuzingatia hilo na pia lazima muweze kuzingatia sheria za Michuki. Je, mmezingatia?
sheria tumezingatia. Pahali zamani tulikuwa tunabeba watu 7, serikali ilifika mahali walitukataza tusibebe watu 7, wametupunguza mpaka tunabeba watu 5, na kwa hiyo watu 5 tunalipa shilingi, kila abiria analipa shilingi 50, hiyo ni 250.
Ukitoka hapa town mpaka Lubao unakuta askari tena wako mbele. Wanakutoa kwa gari wanakuambia toa 100. Tunawapea 100 alafu tunabaki na 150.
Na kando na hayo, mlifaa kutekeleza majukumu yenu mjini, mnaenda hadi kule Lubao, umesema kule ni nje ya mji, mnaenda ule upande mwingine hadi Khayega. Labda nyinyi mmekiuka sheria ambazo mlipewa katika leseni kwamba nyinyi ni waendesha taxi, sio waendesha magari ya usafiri wa umma.
Sisi tujakeuka sheria pale, tumefuata vile serikali inataka. Sisi ni taxi, lakini tunaomba tu serikali iturumie tubebe watu saba kama hapa awali. Kwa sababu niseme hivyo, hizo magari mingi ni za loan. Tajiri anataka pesa yake jioni, pia mimi dereva tena nataka mshahara.
Lakini unafaa ujue kwamba sheria inafaa kuzingatiwa. Kama sheria inasema lile gari linafaa kubeba watu watano, huwezi ukalazimisha watu saba.
Ndio utabeba watu tano, lakini tunaomba serikali mambo ya kulipa polisi shilingi 100 wakome, waachane na sisi.
Asante. Labda wa mwisho tukimalizia, Ashley, as we wind up, let me speak to the last driver. Tufahamishe jina lako, wewe ni mwendesha Maruti, mweza kupatiwa onyo kwamba muweze msiendeshe shughuli zenyu. Mbona leo mmekuja na mnaendelea na shughuli zenyu kama kawaida?
Kwa majina ni Gerard Ndieka, nikiwa driver wa Maruti Taxi, na jina taxi tumebadilishwa juzi, tumekuwa tukisema town service, na hii muda wote tangu hii magari nunuliwe tumekuwa tukitumia jina town service. So imefika mahali wakati ambapo wamerenew sheria za Michuki, ndiposa wakasema Maruti itwe taxi, sasa sio town service.
Na labda mmeweza kuongea na wale maafisa wa polisi kwa sababu walikuwa wameanza kukamata hizi magari lakini wameacha. Labda mmekubaliana na wao kwamba muendelee kutekeleza majukumu yenu.
Tumekuwa na mkutano mara mbili na wakubwa wa polisi tukisemezana kuhusu sasa hii magari yetu imeitwa taxi, na kuna zile taxi Probox kule chini, taxi zimeundwa vizuri, marashi zinanukia ndani. Ukienda kukombea na hii magari zetu za Maruti hizi, ukiweka pamoja zote ni taxi ndio, lakini mtu kama mzungu au mtu wa maana hawezi kuchukua hii gari zetu kama taxi kwenda mahali, lazima atachukua zile ndogo. Na hizi zetu tukauliza sasa, serikali tusaidie, polisi ziliundwa aje? Kwa sababu hatuwezi kufanya compete na wale wa magari ndogo ndogo. So ndiposa OCPD akatuambia kwamba wakati tunafanya kazi yetu ya taxi tuhakikishe tumebeba watu ngapi? Watu tano kulingana na insurance ya gari. Yes.
Asante sana. So that is one of the drivers here in Kakamega County. Remember, the OCPD for Kakamega, Joseph Chebii, yesterday had called on the public service, actually the town service vehicles operators, to cease the operations because he felt that they have not complied with the Michuki law. But we have seen what they have stated clearly, that they usually used to ferry 7 passengers per vehicle, but they now have lowered the number to 5. And also they have made sure that they have fit their vehicles with passenger seat belts, also to make sure that they comply with all the traffic laws. So what we'll be doing, we'll be keeping an eye to see if the arrest will continue or if they will be allowed to continue with their businesses here in Kakamega County. Ashley.
Thank you very much, Willie Lusige there from